Ndio maana nimekwambia mashabiki kila mmoja anaenda uwanjani akienda pale na matoka yake. Sawa, lakini kwa mtu wa mpira huwezi kuzungumza vile vitu. Nadhani juzi aliwajibu pale mechi ya Coast ile kwamba mnahitaji nini mashabiki? Sababu kama kushinda tumeshinda. Ukiangalia umiliki wa mpira Simba amemiliki kwa asilimia kubwa. Sawa? Ehe, kwa asilimia kubwa kuliko Coast Union. Lakini mwisho wa picha tumekuja kufanyaje? Tukapata matokeo na mpira tumeona, na mimi binafsi nimeiona timu angalau inacheza na magoli yametafutwa. Magoli yamefungwa ndani ya dakika 25. Ushaona? Magoli yamefungwa ndani ya dakika 25 tu. Baada ya pale Simba ameshusha tempo ya mchezo baada ya kuonekana kwamba wachezaji wa Coast wamekuja na game plan ya kuja kuwaumiza wachezaji wetu. Kwa hiyo wachezaji wakatoka kwenye morali yao ya kawaida wakaamua kucheza chini ya kiwango, kwa sababu tunajua tuna mechi kubwa za kimataifa. Sasa leo tunamuumiza mchezaji muhimu, ndo kwanza mechi yake ya kwanza ya ligi. Kaumia kwenye ngao ya jamii kule Tanga, lakini anarudi kwenye mechi ya kwanza ya kimataifa, anakuja kwenye mechi ya ligi hata dakika 30 hajamaliza. Anatoka tena anabebwa na ambulance. Kwa hiyo lile tukio kwa kweli limetunyong'onyesha hata sisi wanachama wa Simba, sio mashabiki tu wala wachezaji kwa ujumla, hata sisi pia lilitunyong'onyesha. Sio tukio la kiungwana. Pamoja mwenyewe ameomba radhi, lakini tukio lilikuwa sio la kiungwana. Sababu amezamilia. Bora mpira ungekuwa uko nao beki, sawa mimi naenda kuokoa. Mpira anakuja nao yeye. Umeona? Lakini mwisho wa siku anaacha mpira anaenda kukanyaga mguu. Afu kijana wetu amepita Simba. Afu anaenda kufanya tukio kubwa kama lile. Kiukweli wachezaji tutakuwa wabadiliki wanapocheza na Simba, pamoja tunajua sasa tushakuwa na maadui. Lakini uadui usifikie huko. Uadui wetu uwepo kwenye mpira. Wacheze mpira ili wapate matokeo kwenye mpira. Lakini wasifanye uadui sasa wanacheza miguu ya watu. Umeona ile inakuwa haiswi hata kidogo. Na nikwambia siku moja kwamba Simba kwa sasa ishakuwa na maadui wengi. Vilabu vingi vya ligi kuu hawaipendi Simba. Kwa wanapokutana na Simba wanatumia kila mbinu ili mradi kupata matokeo. Sasa ile mbinu sio sahihi kwenye mpira. Na watarishia wachezaji wenzao kwa sababu wote ndo kazi yao mpira. Sasa leo umemuumiza mwenzako, sasa yuko nje anashindwa kufanya kazi yake, wewe unaendelea kucheza. Huoni kwamba umempoteza kwenye timing zake za kutafuta maisha? Kwa hiyo jambo hili wachezaji watakuwa wajifunze, wabadilike, sio vyema kiukweli.
Vipi nafasi ya Inonga inaweza kuzibwa?
Na nafasi ya Inonga inaweza kuzibwa. Kwani hata siku ile silizibwa, ametoka, ameingia Kennedy Juma, bado jambo linaendelea. Mimi Kennedy Juma namkubali sana kwa sababu Kennedy Juma hata akikaa miaka 10 nje, mchezaji akiumia, yeye akiingia anaenda kuziba ile nafasi. Maana yake ni kilaka sahihi. Yaani sio kwamba akiingia mtakuwa na pressure, hapana. Anaenda kuziba ile nafasi vizuri. Hana pressure hana. Yaani kwa sababu nimekaa benchi muda mrefu nikiingia nitakuwa na pressure. Hana pressure. Kwa hiyo anacheza vizuri, anajiamini kwenye kazi yake. Kwa binafsi mimi kwangu hakuna shaka kucheza na Kennedy kwenye mechi inayofuata. Hakuna shaka.
Vipi taarifa za Che Malone Fondoh hazikukushtua kwa mara ya kwanza?
Zimenishtua. Zimenishtua kwa sababu tukiangalia kwamba beki tuliobaki naye ni yule. Na yule bado hajawa mzoefu Simba, ndo kwanza ameingia, hana muda mrefu. Maana atakuwa apate ushirikiano na Inonga. Inonga ndio hivyo tushamkosa. Hatuwezi kumpata kwenye mchezo unaofuata. Naweza tukampata kwenye michezo inayofuata huko mbele kwa sababu inaonekana majeraha yake aliyopata sio makubwa sana. Kwa hiyo tutampata sio muda mrefu, lakini kwenye mechi inayofuata hatuwezi kuwa naye. Sasa leo tena na yeye amepata injury. Sasa inakuwaje? Tukaona hapa sasa ni mtihani. Maana sasa tukamtumie Kennedy Juma na tukamtumie yule mtoto Kaze. Kwa hiyo ni sehemu ingekuwa ya mtihani sana kwetu, lakini kwa bahati nzuri leo nimemshuhudia mazoezini kule. Anafanya mazoezi, yuko fiti kabisa.
Kwa akisimama Che Malone Fondoh lakini pia Kennedy Juma, huna wasiwasi pia?
Hana shida. Sina wasiwasi hata kidogo. Yaani kama nina Kennedy na Inonga na Che Malone. Au kama pale mwanzo nilivyokuwa na Inonga na Jeshi Onyango. Kwa hiyo nakuwa sina shaka.
Huna shaka.
Sina shaka kiukweli.
Tutegemee kuiona Simba hatua ya makundi lakini pia nusu finali.
Yeah, ndio malengo yetu makubwa msimu huu. Wenzetu wanawaza saizi makundi kufanya sherehe. Saizi washaandaa mbuzi zao, wengine washaambiwa washanunua mbuzi wamemfungia kwenye banda saizi. Wengine washanunua ng'ombe wanaanza kuwapa majani. Sababu saizi majani yameshaanza kuwa adimu sana. Kwa hiyo wameanza kuwanunua kuweka kwenye mabanda wanawalisha ili wanenepe, ili wafanye sherehe.
Ili baada ya kutinga makundi?
Wafanye sherehe. Lakini sisi hatuwazi. Kabisa washanunua saizi wamefungia kwenye mabanda wasubiri kufanya sherehe. Washawafungia wanasubiri kufanya sherehe. Sasa sisi hatuwazi hicho kitu. Sisi saizi focus yetu ni semi final mpaka final.
Kwa maana ya kwamba Simba kutinga makundi ni kawaida sana.
Sio story. Wala robo final, usizungumze makundi tu. Sema robo final sio story kwetu.
Sio story.
Story kwetu hapa kuzungumzia semi final na final. Ndio ni story kwa sababu ni muda mrefu hatujatinga semi final. Kwa hiyo ndio story kwetu. Ni miaka mingi toka 74 mpaka leo hatuijui nusu finali ya klabu bingwa. Kwa hiyo kwetu ndio ni story. Lakini sio robo finali.
Bana, kumekuwa kuna tafrani, niseme tafrani ndani ya wekundu, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki ni kama hawaridhiki kabisa na kiwango, lakini pia wanalalamika pia wachezaji wanahitaji goli nyingi na lakini pia na pira biriani.
Ya hilo linazungumzwa sana, nalisikia hata huko nilipokuwa nazungukia, napata taarifa nyingi tu za watu kuwa wanalalamika kwamba matokeo tunapata lakini hatupati ule ushindi ambao tulikuwa. Kwa hiyo hizo nimekutana nazo, lakini kutokana kwamba mashabiki kama unavyojua hawalingani, kila mtu ana muono wake. Kila mtu anaenda kuangalia mpira, mwingine anaenda pale anaenda kuangalia pointi tatu, mwingine anaenda kwenda pale kwenda kuangalia biliani. Kwa hiyo kila mtu anaenda pale na muono wake.
Vipi kama shabiki wa Simba wewe unahitaji nini?
Mimi binafsi kitu cha kwanza nahitaji nipate kitu muhimu. Yaani kama naenda kununua kitu ni kile nilichokitarajia kukinunua nikipate. Nikishakipata, kama kuna vingine nimeviona vizuri zaidi vya ziada na vya gharama ndogo pia nitavinunua. Umeona bwana? Lakini kitu kikubwa nipate kile ninachokihitaji. Ndio kitu muhimu.
Vipi watu wanalalamika, wanahitaji zile goli nyingi, lakini pia pila biriani. Kama shabiki wa Simba ukiambiwa uchague biriani lakini pia pointi tatu, vipi?
Jambo la kwanza lazima nichague pointi tatu. Unaweza ukacheza biliani la kutosha lakini mwisho wa siku ukakosa pointi tatu. Kwa hiyo kitu kikubwa kwanza pointi tatu. Biliani ninafuata. Kwa hiyo mashabiki mimi niwaombe kokote walipo. Simba ya msimu huu sio Simba miaka mingi. Hii ni Simba mpya na itataka kuja kutuonesha vitu vipya ambavyo hatujawahi kuviona. Tutaenda kuviona msimu huu. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, waendelee kuipa muda timu, waendelee kuupa muda uongozi, na waendelee kuwapa muda benchi la ufundi. Watafanikiwa. Wanachokihitaji watakipata. Kelele zote unazozisikia zitafika sehemu zitakaa kimya, hutozisikia tena.
Wanasema kwamba hawa watu wanatumwa, wanaozungumza kwamba wanatumwa na upande wa pili, ni kweli?
Hapana, hawatumwi na upande wa pili. Wao tu ni muono wao ndio wanawapelekea kusema hivyo. Ina maana wanaona upande wa pili sio wanashinda goli 5-5. Kwa hiyo zile goli 5 wao ndio zinawachanganya, zinawapa pressure kutokana na mazungumzo ya mtaani, ndio wanawasababisha wao kuja kupelekea kwamba wanachokiona kwenye uwanja na timu yao wanachokicheza ni sio sahihi, kwa sababu wenzetu wanashinda goli 5. Lakini niwakumbushe tu juzi tu hapo hakuonekana goli 2 wala goli 3, goli 1 dakika za jioni. Chama nadhani wenyewe mashabiki wanaolalamika waliona kwamba mpira ni dakika 90, lakini wao walikariri kwamba kila mechi sisi tutashinda goli 5. Niliwaambia zile mechi mbili walizoshinda goli 5-5 zilikuwa mechi za mchongo. Sawa eh? Zile mechi zilikuwa za mchongo, kuna mipango ilitengenezwa, lakini mwisho wa siku wamekutana na Mungu, walichokutana nacho wenyewe wamekiona. Nadhani watajifunza kupitia pale. Kwa hiyo mpira hauhitaji dharau. Unapoenda kucheza na mpinzani, mheshimu kwanza, afu ndo mfunge. Lakini ukienda kwa dharau kwamba yule nilimpiga goli 10, huyu nilimpiga goli 15 na huyu pia nitampiga goli 15, mwisho wa siku ndo matokeo yake yanakuwa kama yale. Dakika za jioni kabisa, ngoma ilikuwa ishalala pacha ile. Ndio watu wanapata pointi 3 kwa jasho la damu. Umeona? Kwa hiyo kutoka pale atakuwa wajifunze, mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa watu wanatumia. Usipofanya makosa huwezi kupata matokeo. Kwa hiyo wale wasingefanya kosa wasingepata matokeo, basi ngoma ingeenda kulala pacha. Lakini wamefanya kosa moja, hilo hilo limewagharimu. Yeah.
Maana tukisema Mnandi kwamba una imani na klabu ya Simba kutinga hatua ya makundi,
Swala la makundi Simba kutinga mimi sawa sana kumsukuma mlevi tu. Yani kwangu alinipe pressure. Pamoja uwanja tunaenda kuutumia. Sisi wana Simba tuna mashaka nao kidogo kwa sababu tuna muda mrefu sana tujautumia ule uwanja kwenye mashindano yetu ya kimataifa. Yeah. Alafu wenzetu sasa ndio wanautumia ule uwanja kama uwanja wao nyumbani.
Una mashaka kwa namna gani?
Tunajua mpira wetu wa Kitanzania. Hakuna anayemtakia mwenzake heri. Sawa? Lakini tungekuwa tunacheza Benjamin Mkapa, tunajua ule uwanja ni wa wote. Tuna mamlaka ya jinsi gani ya kusimamia kuelekea kwenye mechi zetu. Hata kama wao wanacheza leo, sisi tunacheza kesho. Lakini tunakoelekea kule, ule uwanja unamilikiwa na mtu binafsi. Yaani ni uwanja wa Chamazi, ni uwanja wa Azam. Sawa? Lakini wenzetu sasa wameufanya kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo wana nafasi kubwa kuliko sisi kwenye ule uwanja. Lakini tunalifahamu hilo, tunakabiliana nalo. Kwa hali na mali naamini tutafanikiwa, tutatoboa lakini kwa shida. Kutoboa tutatoboa lakini kwa shida, kwa sababu tunaenda kutumia uwanja ambaye sio rafiki kwetu. Yeah.
Mngekuwa Benjamin Mkapa
Yani kama kumsukuma mlevi tu. Lakini kwa pale mechi inaonekana kama vile tunacheza kule Levy Mwanawasa kule Ndola Zambia.
kabisa.
Ya haina ubishi. Ila kwa sababu Simba ni kubwa na tutapambana kwa ukubwa wetu, tutafanikiwa tukaenda makundi, kwa sababu ni jambo la kawaida kwetu.
Bwana, baadhi bwana, nikushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Asante sana.